Beauty, mambo vipi?
Salama.
Maisha yanasemaje?
Namshukuru Mungu.
Umependeza mwenyewe.
Asante sana, asante.
Nani kakudesign?
Leo nimejidesign mwenyewe kwa kweli.
Wow, you're good in that, huh? Ehe, niambie maisha yanasemaje, harakati, mishemishe. Asante.
Maisha, namshukuru Mungu.
Eh.
Unajua kuna kitu kinaendelea bila Mungu. So tumshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Mm. Mm.
Hilo ndo la kuomba dua.
Aha.
Tufanikiwe katika maisha, harakati zetu.
Maisha eh. Aha. Okay, alafu mimi nakujua kwa jina la Beauty. Jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili naitwa Batuli.
Batuli. Oh, kwa nini Beauty?
Yaani hilo Beauty ni jina ambalo alinipaga mtu mmoja kutoka Dar es Salaam kipindi naigiza sanaa.
Eh. Okay.
Ilikuwa ni movie ya JD na JK Mikono Salama. Nilikuwa naambiwa Beauty, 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 Beauty. Kwanza ule utakuwa Beauty, Beauty.
Mhm.
Yaani ndio mpaka leo.
Yes. Wow, so unaigiza?
Hadi kuigiza pia naigiza.
That's strange. How many years umeanza kufanya kazi hiyo?
Nimeanza kuigiza toka 2012, 13, 14 na kuna baadhi ya movie nilishoot.
Eh. Uh-huh. Eh.
2014 mwishoni nikaanza dance.
Dancing.
Yeah.
So uliacha kuigiza ukaenda kwenye dancing.
Sababu nilijaribu kote kote nikaona wapi
Watu una fit. Natamani nione hiyo movie kwa sababu sijawahi kukuona ukiigiza. Mimi nawe tumekutana kwenye masuala ya modeling, ya fashion. So sikujua kama unaweza kuigiza. Movie gani umeigiza na JD?
Mikono Salama, Nilikuwa JKT pamoja na JD hiyo, na kuna nyingine ya kina Mzee Msiri, tunajua tena mzee Mzee Msiri akina Bimwenda na yule marehemu nani yule msalo kupaga alikuwa Jengua.
Mm. Okay. Yes. Jengua, yes, Jengua, Mungu amrehemu. Oh, that's nice. So niambie kwenye modeling ulianzaje?
Kwenye modeling ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka shule, sababu nilikuwa shule, nikifika shule nikikumbuka kabla mwalimu hajaingia darasani, nikiingia pale mbele naanza kutembea kwenye ubao modeling, nageuka.
Wow. Eh, eh.
Ila siku moja yani siwezi kusahau, siku nimejifanya mimi ni model natembea, kumbe nyuma mwalimu yupo.
Eh. Oh my goodness.
Natembea najiita mimi Miriam Odemba au Flaviana Matata.
Eh.
Mwalimu akaniambia wewe Flaviana Matata, kakae kwenye dawati.
And you look like Miriam Odemba.
Nampenda sana kweli.
Kwa kweli, yani umefanana naye na mtu akikuona tu anajua there's something there, we ni model.
Ni mtu ambaye nampenda. Yaani mambo ya model nilikuwa ninayapenda toka muda sana.
Mm.
Yaani mambo sio ya model, mambo ya uartist, kuigiza, kudance.
Mm. Eh.
Yaani kwenye mambo ya usanii ni kitu ambacho nilikuwa ninakipenda sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulivyokuwa mdogo, mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa natamani kuwa lawyer, lakini imeenda imeenda, mwisho wa siku nikajikuta naingia kwenye mambo ya hotel management. Kwa nini? Kwa sababu nataka kuja Zanzibar, na Zanzibar kwa wakati ule ndio ilionekana opportunity kubwa sana ipo kwenye masuala ya tourism, so nikachagua kusomea hiyo kwa sababu nataka kuja Zanzibar.
Ndio.
So unaweza ukaniambia wewe hapo ulivyokuwa mdogo ulitaka kuwa nani na kwa nini ukuchagua kile ambacho ulitaka kuwa ukaja kuwa hivi modeling na kila kitu?
Unajua maisha yako hivi, kila mtu anatokea katika maisha yako kwa sababu ya kukufikisha sehemu fulani.
Mm. Mm.
Sababu mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda maisha mstari, ila sikuwahi kufikiria kama nitakuja kutokea Dar es Salaam au Zanzibar. Je, nitafanyaje ili ndoto yangu itimie?
Yes.
Nilianza kufanya kazi za ndani. Niko darasa la 6, la 5 na la 6, la 6 na la 7.
Class 6 unafanya kazi za ndani?
Familia yangu ilikuwa haitaki, kwa hiyo inabidi niseme naenda, nilikuwa nafanya kama Moshi, naenda Arusha kama mdogo.
Yes. Mm. Ah.
Kumbe nabeba nguo natoka naenda kufanya kazi za ndani, nikifanya kazi, nijinunulia mwenyewe uniform.
Oh.
Familia yangu, mama yangu, baba yangu alitengana kidogo.
Yes, yes. Ah, okay. Kwa hiyo ukawa unaishi na mama, ukawa unaishi na baba na bibi.
Ila wajomba zangu naishi na bibi. Bibi yangu ndo kanilea toka nina miaka 4 mpaka sasa hivi nimekuwa binti, bibi yangu ndo kanilea.
Okay. Mm.
Katika kufanya kazi za ndani kwa kuja kama mnamo 2011 hivi.
Mm.
Nimemaliza la saba tu.
Mm.
Kuna mdada anaitwa Fatma, Mungu amrehemu, amefariki.
Mm.
Alikuwa anaishi Kinondoni Victoria. Nikaja kufanya kazi za ndani. Kipindi nina miaka kama 5 kitu kama hicho.
Ushamaliza shule?
La saba. Yaani nilivyomaliza shule la saba, yaani nilifaulu, lakini pesa ilikuwa bibi yangu alikuwa hana pesa na mazao yake shambani yaliingia maji.
Mhm. Mm. Oh, that's sad.
Kwa hiyo sikuweza kuendelea.
Mm. Mm.
Nikaja kufanya kazi za ndani, nikaa na yule dada, changamoto za hapa na pale. Nikaja nikatengana na yule dada akawa amefariki. Alipofariki yule dada, ndugu zake wakaniahidi, sababu nilikuwa pia napenda kufundi cherehani, nilikuwa napenda kushona.
Mm.
Wakaniahidi watanipeleka fundi cherehani, lakini nikamjua binadamu hawakunipeleka fundi cherehani.
Wow. Mm. Yeah.
Nauli ya kurudi kwetu Moshi mwenyewe, wakati nimekaa kwenye msiba nini, ndugu yao na wao wenyewe hawakunipa, lakini zote nikasema inshallah kila kitu kinatokea kwa sababu.
Mhm. Mm. Mm. Kwa sababu.
Nikaondoka. Nilivyorudi nikarudi kwa, nilivyoenda Moshi akatokea shemeji yangu wa yule marehemu, akaniambia njoo Batuli nije nikusomeshe Tanga ufundi cherehani.
Mm. Mm.
Nikaenda nikapelekwa na bibi yangu.
Mhm.
Kufika kule tena, kumbe yule nasikia alikuwa anajigamba nje, hataki kutembea na mimi. Kipindi mimi mdogo hata kukua sijakua.
Oh my God.
Sasa siku nilopaniwa ili nitokee naye kimahusiano, nilikuja kuchukuliwa na jirani.
Mm.
Ikabidi nimpigie simu babangu mdogo, akanitumia nauli, nikatoroka nikaja Dar es Salaam. Baada ya kufika mama mdogo, nikaa na mamangu mdogo. Mamangu mdogo alikuwa hapendi sasa zile ruti, mara na densi, mara naigiza.
Mm.
Hapo anasema ni muuni, sitaki.
Mhm. Mhm.
Akaniambia fanya hivyo, kama unataka kukaa na mimi achana nao mambo. Na mimi napenda usanii.
Yeah.
Ikabidi nihame, nikalala kwa kuna rafiki yangu Gongo la Mboto. Nikaa rafiki yangu naye tumekaa, babake naye akashindwa na kodi akahama.
Mm. Mm.
Kwa sasa ikabidi mimi niwe natembea tu barabarani. Nikifika kwa mfano kama mchana, namsimamisha mtu namsalimia, naambia sasa samahani, nakaa Mbezi, sasa sikae Mbezi au Tegeta, nimeshiwa na nauli, mradi tu anipe pesa.
Mm. Yes.
Nipate ile pesa nikalale gesi, japo nipate siku. Kwa ina maana katika wale tulivyowaomba akinigea buku 2000 3000, nipate pesa ya kulala kwenye gesi kuliko nirudi tena nyumbani, sababu nimekuja kutafuta kitu wangu.
Mhm. Yeah, inafika. Mm. Mm.
So imeenda nika hivyo hivyo, siku zinaenda, Mungu akajalia, nikafanya na sarakasi pia.
Mm. What?
Huyo changu wa sarakasi, changu wa sarakasi akanisaidia, akaniambia nitamuomba msichana fulani ukae naye.
Mm.
Nikamuomba anaitwa Benadette. Na huyo changu anaitwa Mkude, baba watoto center ipo maeneo ya Mtumba Manzese Tambarare.
Mm. Mm.
Akanisaidia kweli, nimekaa yule Benadette akanisaidia, wana kikundi chetu cha dance.
Mm.
Wakati naenda naenda nikaona sasa hivi nitacheza kwenye makundi hapa karibu, nikaenda Moto Bendi. Sasa nikaanza kwa Alikiba, kipindi anakaa Kariakoo Mteziki. Kafanya interview, alikuwa anakumbuka nyimbo Vanessa Kamonga. Akafanya interview akapita, niko watatu. Nilipopita sasa yule kumbe niloenda naye mimi kwao.
Okay.
Akapita hajapita. Kwa hiyo nilipofika kwao tukapewa adhabu, mikono chini miguu juu, kichwa chini miguu juu.
What?
Fimbo. Kwa sababu nilikuwa nakaa kwao.
Yes, yeah.
Tukapewa adhabu, hataki uende.
Mm.
Sawa.
Kisa tu kwamba yule wa kwao hajapita.
Na yule mama yake alikuwa anapenda sasa kuuza juice. Alikuwa anauza juice za samaki, jua kali.
Ah, okay, yeah, I see.
Mie sichezi. Kwa hiyo kwenda vile tena sijakoma, sababu ni kitu ambacho nakitaka, japo nilipigwa jana yake, kesho yake nikaenda Moto Bendi tena. Mkoroshini. Moto Bendi nimeenda na rafiki yangu mmoja la tuko naye mzazi, tukaenda wote tukapita wawili, yule mtoto yule mama hakupita.
Mm. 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 Tena. Okay.
Hakupita.
Yeah.
Kapita. Sasa nikaona sasa yule mama naenda kumuuzia juisi, sasa mwezi wa Ramadhani nafunga, ninunulie chochote, nilipi.
Mm. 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 Mm.
Kwa nikasema hapana, nimechoka. Nikaenda kuuza juisi, nilipofika kwenye juisi, nishauza nikatelekeza juisi kama 5.
Mm.
Pesa nyingine nikaondoka nayo, nimechoka.
Oh, yeah.
Yaani watu wana roho mbaya. Ikabidi katikati hivyo imeenda nimeafu hivyo naombaomba, nikawa nacheza dance mara Moto Bendi mara wapi.
Mm. Mm. Mm.
Akatokea rafiki yangu mmoja.
Mm.
Akaniambia hivi, binti, na rafiki yangu Zanzibar, nataka dance Zanzibar, kuna pesa, kuna hivi. Nikamwambia ni sawa, nenda vipi shida? Nikaja kuja huyo ni leo naitwa naye, ila nashukuru Mungu hata kama ni hapo ni mtumishi, lakini bila yeye nisingejua Zanzibar, na bila yeye nisingekuwa pia beauty hapa Mondi, sababu ndio nilikuwa beauty, lakini huku ndio kumenifanya yani niwe juu zaidi.
Ni katika ku struggle. Yes.
Kanipa changamoto nyingi.
Okay.
Tunaenda kazini, anaweza kasema bosi hajanipa pesa, amenipa wiki ijayo, tukienda wiki ijayo, zile za wiki ile anakula yeye, mpaka sasa nikasema maisha ya sasa lini? Nikamtafuta, nikaingia Facebook, kwenda Facebook nikamwona mkaka mmoja anaitwa Chijadolo, ni mmoja wa Zanzibar.
Shida Dore, yes, tulikuwa naye last week.
Nikamtumia message, kaka mambo, napenda kuwa modo, unaweza kunisaidia?
Yeah.
Ila yule kaka anachomshukuru ni ana heshima, amdharau mdogo wala mkubwa, ana respect.
Sana, sana. Wala mkubwa. He's really kind.
Alinisaidia, akaniambia sawa ndugu yangu usijali, akanipeleka kwa White kipindi anataka kuingia samaki
Okay.
hapo mbele, na mimi ni mtaa hapo mbele. Nilivyoonekana kwa White akanipa mkataba. Kwanza kabla mkataba akaniuliza maswali, akaniambia unaweza mkataba.
Hey.
Kwa kipindi kile nilikuwa siwezi kufanya mkataba kutokana nilikuwa pia nina deni. Kwa hiyo ningesikia mkataba huku ingenikosti, ila nilimwambia ninapenda, nikiwa na muda nitakuwa nakuja.
Nakuja, okay.
Nimeenda na kumshukuru Mungu. Yaani ni watu ambao nimekutana nao kumbe na wao nikakuta tunaendana nao wananipenda. Kwa hiyo nikajikuta nipo nyumbani.
Wow. Yes.
Mpaka leo nimekuwa beauty, namshukuru Mungu.
Beauty. Oh.
Na mtu hata sija kadhani kwamba eti mwanae akipenda sana kwamba ni nini, hapana. Ni mtu anatakiwa amsapoti, kama ni mwanae, ni mdogo wake, ni kaka yake.
Eh. No.
Na so ni mtu mwenyewe tu anapojiweka ndio unaweza ukawa bora.
Yaani nimekaa hapa kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa sijui. Mtu akikuona anajua tu ni mtu fulani hivi ambaye maybe katoka familia fulani hivi, eh? Lakini sasa kukaa hapa kuongea na wewe nimegundua kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo ulikuwa unapitia.
Familia
Hebu niambie, mambo yote ambayo ulikuwa unapitia ndio yalokujenga kuwa wewe ulivyo right now, au ni vitu ulifanya tu vitu kwa sababu unavipenda, au kwa sababu ulikuwa unataka pesa ukasema nijiingize kwenye huku niingie kwenye kuigiza, muziki, nini nini shida?
Hapana, unajua kwanza kabla ya mimi kupenda, yaani tuseme labda naenda kukurisi, mamangu mzazi alishakuwa Miss Manyara Arusha.
Mm. Oh, genetic.
Mamangu mzazi ameshakuwa mwanasarakasi.
Yeah.
Mamangu mzazi ameshakuwa mgambo. Sasa hivi ndo anaendelea na ugambo.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe napenda na hiki pia nimerithi kutoka kwa mama.
Eh. Kwa okay.
Ila mama nilimzidi kitu kimoja.
Aha.
Mimi ni dancer. Ni dancer hivi na yeye
Kwa mama hawezi kucheza.
mama alikuwa si dancer, mama alikuwa anampendaga rais. Yaani mama yangu ni dancer ila mimi ni mwimbaji.
Okay.
Na kingine ni kitu ambacho napenda, nilikuwa nafanya nini, napitia changamoto, lakini nilikuwa najipa imani kwamba iko siku
Mm. Mm.
nitakuja kufanikiwa, na hapa bado naendelea kuhasa, bado sijafikia sehemu niliyotaka, ila pia nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nimepitia changamoto, nimelala nje, nimedanganywa sana mimi mwenyewe pia.
Wow.
Kuna sehemu, kuna kipindi mpaka nilitumiwa siku mbili ili tu nifikie lengo fulani, kwa sababu kuna watu wengine ni waongo.
Mm.
Anaweza kwambia mimi najua kampuni fulani modo hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Sasa wewe kama ndo hujui ni mtoto, itakubidi ufanye kila kitu kuhisi kama nitafanyaje, nitapita.
Yeah. Utapita, utafanikiwa, yes.
Kumbe na yeye
Ana target yake anaitaka.
sasa hivi wale waliokuwa wananidanganya mwanzo ni wao, sasa hivi wananipigia simu, wananiunganisha na watu wengine niwasaidie mimi waje Zanzibar kufanya modo.
Yeah. Oh my goodness.
Wakati mwanzoni walinidanganya na walijua siwezi kufikia hapa.
Mm. See.
Yaani kila kitu
Pole sana bana, lakini naamini kila changamoto ambayo unapitia, uliopitia imekujenga kuwa hivi mpaka leo unajulikana, mpaka leo unatembea ni katika steji kubwa ambayo mimi nimekuona. Na juzi ulikuwa Dar es Salaam, eh?
yeah.
Ilikuwa ni Konyagi nini?
Ni Tanzania Festival na ya fashion
Yeah, Fashion Show Festival.
ya Deo na vazi.
Aha. Yes. And you did really good kwa sababu mtu akikutizama pale anasema mbona kama Milioni Modemba yule. So niambie kwanza ilikuwaje mpaka ukaenda Dar es Salaam? Nani connection ilikuwaje kuwaje ili na models wengine wa Zanzibar wapate kujua bana kuna njia hii, wapite njia hii ili wafikie kule.
Hamna kitu ambacho mimi naweza nikamwambia. Kwanza inabidi uwe una respect, uwe una heshima, usimwangalie wewe ni mkubwa au ni mdogo, ili pale unapopatwa na shida mtu anaweza kukusaidia. Kwenye casting ya juzi nilitamani kwenda, lakini nilikuwa sina pesa nikashindwa, lakini bado nilikuwa naendelea kwenye mtandao, nikamuona designer wangu mmoja, na sio designer wangu, niseme nani, ni kama ni baba yangu wa Zanzibar, Wise.
Ah, Wise.
Nilivyomuona naye ameandikwa katika ratiba Wise perform, nikamcheki nikamwambia, baba, kumbe na wewe unaenda Dar es Salaam perform kwenye kuvalishwa watu.
Again. Yeah. Yeah.
Akaniambia na yeye, nikamwambia naomba nichukue, akaniambia sawa. Aliponiambia sawa, ikabidi sasa nilikuwa nina show nyingine kwa dance, ikabidi nimwambie wenzangu hivi, niliwaambia kwamba nikipata kazi za moja nipe niachie kidogo, mimi naenda
Mhm. Dar es Salaam, yeah.
Nilitumia nauli yangu nikaenda. Nadhani naye alikuwa ananipima, alikuwa ananiangalia huyu mtu yukoje, nikatumia nauli yangu, vitu vingi nimefanya kwa zangu.
Yes.
Nilipofika Dar, kanichukulia hoteli, nimekaa, nimeenjoy, nimefanya party.
Oh, respect Wise.
Ya, kurudi, tumerudi vizuri, kanilipia usafiri.
Yeah.
Nampa respect, nampa heshima yake kwa kweli.
I say tunahitaji Wise aje katika kipindi na ili tujue, kwa sababu last week tulikuwa na Chidadol na yeye katika stori zake nyingi sana anamtaja Wise. Hebu niambie Wise ni mtu aina gani? Kwa nini yani kila mtu mimi Wise, bila Wise ingekuwa hivi, bila Wise isingekuwa hivi. Kwa nini Wise ni mtu aina gani?
Wise ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee. Naweza nikasema ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia, ila watu ambao wengine wanaweza kuwasaidia, wengine huanga hawamkumbuki.
Oh.
Ni mtu ambaye ni ana moyo. Naweza nikasema kuna mtu mwenye mkono mrefu na mfupi, sio ni umenielewa?
Yes, nakuelewa.
Kila mtu na moyo wake.
Mwenye mkono eh.
Kwa sababu yule kama una kitu anakusupport, na kama hauna na unakipenda kile kitu kufanya, anakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utafikia hapa.
Yeah.
Na kama umekosea anakuambia kabisa hapo umekosea, sipendi ufanye hivi, nataka ufanye hivi ili ukae hivi. Yaani ni mtu ambaye ni sasa nizungumziaje, ndio maana kila mtu anakuja anaposema anamrespect.
Wise, Wise, Wise.
Yaani mimi namrespect kama yani ni mtu ambaye amenifikisha hapa, pia nashukuru Mungu, na pia namrespect kama babangu wa Zanzibar.
Okay, that's good. Na katika kuishi kwako Zanzibar, unaona nini tofauti ya industry huku na industry ya Dar? Kwa sababu wewe Dar umekaa na umefanya kazi na Zanzibar umekaa umefanya kazi, so unaweza kuniambia tofauti yake ni nini?
Unajua Zanzibar kuna opportunity kubwa sana. Dar es Salaam mamodo ni wengi sana, lakini pia na fitina ni nyingi.
Mm. Penye wengi pana mengi unaita.
Yaani fitina ni nyingi. Mwenyewe unaelewa, tulikuwa kwenye casting ya Dar es Salaam ya modo, uliona?
I say, yani ile casting ya Dar es Salaam kwanza unakutana na watu wengi kuliko Zanzibar, eh? Alafu unakutana kila mtu na tabia yake, alafu yani exactly mtu hatizami kipaji chako, anatizama, "Oh, I know that person."
Na wengine wanaenda kwa kujuana.
That's crazy.
Yaani watu tu wajue, yani Zanzibar kwa Zanzibar, Zanzibar kuna opportunity kubwa kwa sababu wageni wengi wanakuja Zanzibar. Na huku hata ukiandaa fashion yako, wengi wanaojua ni wazungu. Unajua wazungu ndio ambao wanatafuta opportunity kubwa nje huku.
Wazungu sana.
Kwa hiyo vile wanavyokuona, wanavyofanya fashion show, hata kama hujafanya, umepita tu umetembea kawaida, anajua kusema kwamba huyu ana kitu. Lakini da,
You have to struggle to get there.
juzi kwenye fashion show yaani juzi kwenye fashion show madesigner wamekuja, wameniona, wamegawa nguo kwa watu wengine.
Yeah. Hawajakupa.
Nilipopewa na designer mmoja nguo, nimepanda stejini, natembea stejini, nimepata nguo ya designer mmoja kabla ya Wise, anaitwa Bahati.
Hey, designers.
Natembea, kuna designer mmoja akanipata, akaniambia, dada, naomba zile nguo zangu uvae nikupigie picha.
Sisi mama karibu.
Nikamwambia, dada, kwani ulipokuwa unavaa zile nguo zako hukuniona?
Oh. Eh.
Leo hii nimeshapanda na nguo mwingine umeniona, ndio unataka nivae nguo yako?
Okay.
Kama unataka nivae nguo yako basi nilipe, kwa sababu yote ile ni dharau na ni unyanyasaji.
Yes, exactly.
Ina maana alikuwa ananidharau, siwezi kufanya kile kitu.
Haitaka kupime eh?
Aliponiona nimevaa nguo mwingine, nimetembea kwenye runway, akajua kabisa huyu ana kitu. Sasa madesigner Pia wacheni dharau, usimdharau mtu kafanikiwa, usimdharau mtu usiomjua.
Yes, kabisa kabisa.
Ni changamoto
Changamoto kweli. Kwa mfano niliona fashion show moja, models wa Dar walikuja huku na wanavyochukulia models wa huku wanaona kama hawajui, yani wanachukua wao kwa sababu wametoka Dar ndio wanakuona kama wewe mshamba, yani sijui wanachukuliaje. Anyway, Zanzibar kuna opportunity sana kama Beauty alivyosema, ila tu ni sisi kama vijana kuamua nini unataka kufanya, put your mind in it and work on it, kila kitu kitakwenda sawa. So unaweza kuniambia maybe katika kazi zako zote kwenye mziki, kwenye kuigiza, kwenye modeling, wapi hasa unapoona dancing, unaniambia una dance, wapi hasa unapoona kwamba yani hichi ndo nitafanya mpaka siku naingia kaburini, yani kwamba hichi ndo ninachokipenda sana kuliko hivyo vingine?
kama unavyosema, napenda modo na dance, lakini dance huwezi kufanya mpaka ukiwa mtu mzima.
Yes.
Sawa. Tunamwona kama vile Miriam Odemba au nani anafanya fashion, lakini ukishakuwa kwenye umri kama ule huwezi tena kutumbuiza, watu wanataka
Yeah. Soko linapungua nasema. Yes.
lakini yani naongea ni real, kitu ambacho nakipenda, napenda modo, nataka ni hapa ni kitu ambacho nakipenda modo, napenda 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 sana.
Sana. Na labda nikwambie kitu, yani unasema unapenda modo, lakini na mimi nakuona kwamba modo inakupenda. Nakumbuka tushaikaa mimi na wewe nikakwambia kwamba Beauty, mimi nakuona mbali sana. Kwa sababu cha kwanza you have the body ya kwamba kuonesha, yani you are unique. Mtu akwambia, ukimwambia mimi modo lazima akwambie yes. Na umejipangaje ili kufikia at least siku moja tukakuona Paris, tukakuona New York, nini umejipangaje?
Tuseme inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika kila hatua dua.
Inshallah. Yes.
Na mimi mwenyewe natamani, natumai nitakuja kufika. Najua hatua moja badala ya nyingine, ila karibu mwezi wa 12 kuna runway, na tunakukaribisha
Kabisa. Okay, runway Yes.
mje kwa wingi, mje muone, na kama hata wengine, kama una mtoto wako ana kipaji mlete, usiogope. Karibuni sana.
Mwezi wa 12 ni Runway Bay Fashion Show 2021 itafanyika wapi maybe ili watu waanze kujipanga panga?
Yeah. Kuna siku nyingine inafanyika Fish Market,
Fish Market, okay.
Marumaru.
Marumaru. Wow.
Na nyingine nadhani ni Mzingani, Ngome Kongwe.
Hao Ngome Kongwe. Okay, kwa vile tupo na kipindi chetu Fashion Capacity, so na imani kwamba Runway 2021 tutakuwa wote, na I'll be so happy to see you on the stage. I'll be so happy kuminvite Wise aje hapa atuambie all about runway by fashion and how about models in Zanzibar na kila kitu. I hope kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah,
So kwa Zanzibar nani anaku admire being model? Nani kuna mwingine unamwona huyu kama mbona kama anataka kunipita hivi?
kwa Zanzibar, yani sio kwamba yani anataka kunipita, kwa sababu mimi mwenyewe sawa, si wengi wanaoniona wanasema najua, lakini mimi naona kama bado, lakini na mimi na wakubwa zangu, kuna Zed, kuna Janice, kuna Upendo, mimi huwaga napenda kuita mama mchungaji, kuna hawa kwa ni watu ambao nawapa respect, wanajua, yani dada zangu kwa pia najifunza kupitia kwao, na pia wao ndio walionipa respect mpaka nimepokea tuzo ya modo bora Zanzibar mwaka jana kwa upande wao.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yes. Mama mchungaji. Yes. Oh, oh, thank you. Shout out. Yani sijui nimesahau kumention vipi. Beauty, you are the first, you are the best female model in Zanzibar 2021 kupitia Runway Fashion Week, and congratulations, and I'm so proud of you, and you did it and you deserve that. How was your experience? How did you feel kupokea pale ile award best female model
Yani kwanza ilikuwa kama ni surprise, sababu ilikuwa kama ni mara yangu ya pili kufanya fashion, na mara ya pili, na ilikuwa sijui kama fashion huwaga ina tuzo.
mara ya pili? Wow. Okay.
Nakumbuka siku tulikutana na saluni, watu wanajipamba sana, Wanapendeza, wamevaa magauni mazuri.
Yes.
Nikauliza, kwani kuna nini? Akasema leo kuna mambo, ukishamaliza kuna tuzo. Tuzo. Nilikuwa natetemeka, nasema Mungu wangu, nikiangalia watu wote wako hewani, watu wote wana ngozi nzuri.
Yes.
Yaani nilivyopata pale, yaani nilijihisi kama nini, so mimi nilitamani hata kama mamangu mtoto.
Yeah, your reaction was dope. It was so nice and you deserve that, really. Una walk good, you're looking good, na kila kitu it's like I respect you sana sana sana. Okay, so asante sana kwa kuja and I'm so happy to talk to you na kuwish all the best katika kazi zako, ila tu siku moja nataka nikuone kwenye Paris Fashion Week. So keep it up.
Sawa, tuko pamoja, usijali.
All right, thank you. Okay guys, leo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa na the best female model in Zanzibar, Beauty. Asante sana kwa kuja. So for more, usisahau kusubscribe kwenye Island TV and tutaonana tena next week. Tuna promise tutakuletea mtu mahiri sana katika fashion industry ya Zanzibar. Jina langu ni Mwanahawa Omari, unaweza ukaniita Eva. Mimi ni model, ni fitness trainer na see you.